An Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu anhuma qal jaa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Jabiri anasema alikuja Bwana Mtume yauduni, kuja kunijulia hali, nilikuwa ninaumwa. Yauduni, alikuja kunijulia hali, wa ana maridhun, hali ya kuwa mimi ni mgonjwa. La aaqilu, tena ugonjwa wenyewe mpaka sijui chochote, hali imekuwa nzito. Fatawadhaa, Mtume alichokifanya akatia udhu, yale maji aliyotilia udhu yakawa yamekingwa katika chombo. Wasabba min wadhuihi alayya, alafu Mtume yale maji aliyotawadhia yale yaliyokuwa yamekingwa akanimiminia mimi. Si katika maana huyu bwana awe na udhu, lakini alikuwa anampa baraka zake. Sawa. Hapa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ukisema maji haya alikuwa anampa baraka, alhamdulillah. Ukisema haya maji baada ya kutilia udhu Bwana Mtume yalikuwa kama kombe, kwa hivyo alikuwa anamfanyia kombe. Yangelikuwa maji haya siyo twahara baada ya kutilia udhu, isingelikubalika kisheria maji ambayo mutanajis alafu umwagie mtu mwingine. Kwapo kuna ushahidi wa kwamba maji yalikuwa twahara. Tumefahamiana eh? Kuna wale wenzetu ambao tabaruki wakati mwingine inakuwa tatizo. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallama alifanya mwenyewe kwa Jabir, lakini tunachojifunza pia umuhimu wa kwenda kuwatembelea wagonjwa, kuna faida kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi al-Qudusi anatuambia siku ya Kiyama yako masuala matatu Mwenyezi Mungu atayasema kuwahusu viumbe wake. Miongoni mwa masuala hayo atakuuliza akwambie, maridhu tu, tulipokuwa au ulipokuwa duniani mimi niliumwa. Anakuhutubu wewe, maridhu tu, mimi niliumwa wakati tuko duniani, lakini walam tauduni, wewe hukuja kunijulia hali. Maana yake nini? Huyu mja katika kujitetea atakuwa mtu wa tauhidi, atasema kaifa auduka, vipi nije kukujulia hali, wa anta rabbul alamina, wewe huumwi, ntakukuta hospitali gani? Ijitimai nikukute wapi? Mnazi Mmoja au kule Lumumba? Hili ni jambo lisilowezekana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atamwambia yule mtu, ama alimta, kwani hukujua anna fulana maridha, fulani aliumwa, falam tauduhu, wewe hukwenda kumjulia hali yule. Ama alimta, hukuwa unafahamu kumbe, lau udtahu, kama ungelikwenda kumjulia hali yule, la wajadtani indahu, mimi Mungu ungelinikuta pale pale nipo. Kwa hivyo ungelikuwa umekuja kunijulia hali mimi. Unamuonaje Mungu pale? Mtu aliyokuwa na nguvu zake, mtu aliyokuwa na heshima zake, mtu aliyokuwa anapenda kula vinono, leo feni likizunguka, shuka la hospitali likifunuka, hana uwezo hata wa kusogeza shuka yake akajistiri. Leo mtu ambaye alikuwa anapenda kuku wa kuvumbika anaulizwa na watoto wake, Baba tukuletee nini? Kuku labda. Akifika pale anamwangalia tu, msimtaki. Kwa hivyo utauona uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sunna kwenda kuwaangalia wagonjwa na ni ibada kubwa. Tunakwenda pamoja. Tayib, tunasogea mbele. Neno la aaqilu ay fi halatin ghaibuba, katika hali ya kupoteza ufahamu, min shiddati lmaradhi, kutokana na maradhi mazito. Min, alafu akasema min wadhuihi, tafsiri hizo min wadhuihi, wadhui nini? Almau alladhi tawadhaa bihi, ni yale maji ambayo Mtume alitia udhu yakawa yamehifadhiwa. Walau kana, lau yangelikuwa maji yaliyotumika, ghaira tahirin, siyo tahara, lam yusibuhu alaihi, Mtume asingelimwagia mwagia. Shafahamu eh? Kwa hivyo hapo tumepata maji ni tahara. Sasa kuna kipengele cha pili, kwa nini hayafai kutilia udhu ili hali haya ni tahara? Sawa. Wa dalilu kaunihi, na dalili ya kuwa maji haya ghaira mutahirin, hayataharishi tena, ma rawahu Muslim, hadithi namba 283, wa ghairuhu, na wanawazuoni wengine, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume anasema la yaghtasil ahadukum, asije akakoga mmoja wenu, fil mai daimi, katika maji yaliyotuama, yaliyobaki mahala pamoja, aidda rakidi wa huwa junubun, hali ya kuwa wakati anakoga katika maji hayo mkogaji ana janaba. Faqalu, wakasema masahaba, ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira, wewe ndio uliomsikia Mtume kwa maneno haya. Sasa kaifa yafalu, mtu afanye nini? Qala, Abu Huraira akajibu, yatanawaluhu tanawula, awe anachota anajimwagia pembeni, isiwe katika maji yale yaliyokuwa hayakutimia kullataini, alafu akaingia akakoga pale pale. Tumefahamiana? Tayib. Wa hukumu lwudhui, na hukumu ya kutia udhu, fi hadha, katika suala la kuwa maji mustaamali na si mustaamal, hukumu lghusli, ni ile ile hukumu ya kukoga. Lianna almaana fihima, kwa sababu kukoga na kutia udhu wahidun, maana yake ni moja. Maana gani hiyo? Wa huwa raf'ul hadathi, ukikoga janaba unaondosha hadathi, ukitia udhu unaondosha hadathi. Kwa hivyo hadithi hii ndiyo inayotufahamisha kwamba maji yaliyokwisha kutumika hali ya kuwa maji yenyewe hayakutimia kullataini, hayana tena sifa ya kuyatumia mtu mwingine kutilia udhu au kukoga. Tumefahamiana na tumezungumza huko kutilia udhu kwenyewe iwe fardhi tahara au fardhi lghusli, ndiyo yatakuwa mustaamal. Hadhir, eh? Tayib, haya mambo ya kisheria jamani. Faqad afada alhadithu, hadithi imetoa faida. Faida gani? Annal ightisala fil mai, Kukoga katika maji, yukhrijuhu, yanayatoa hayo maji yenyewe, antuhuriyatihi, kutokana katika ile sifa yake ya uwezo wa kukitwaharisha kitu kingine. Kukoga katika maji ambayo maji yenyewe duna kullataini, ukaamua kuingia katika nusu pipa au robo pipa, yale maji yanakuwa yashakuwa mustaamal. Sawa. Kwa hivyo anal ightisala fil mai ndio afada alhadithu, Hadithi inatoa faida, inatufahamisha nini? Annal ightisala, kwamba kukoga, fil mai, katika maji, yukhrijuhu, kunayatoa hayo maji, an tuhuriyatihi, kunayatoa katika utwahara wake. Wa illa, kama ingelikuwa haiyatoi katika utwahara wake, lam yanha anhu, Mtume asingelikataza. Sawa, hapo ndio panapojengwa hiyo hoja, Amekataza Bwana Mtume kwa sababu yale maji ukikoga mule mule tayari yamenyang'anywa utwahara wake. Ndio sisi katika udhu, kama huna chombo na maji yale unataka kuyachukua, ni lazima mkono wako utie nia ya kuwa nini? Chombo. Lakini kama hukutia nia mkono wako kuwa chombo, ukichukua maji ukakosha uso, kama haujakosheka kwa mara ya kwanza, ukichukua tena ukakamilisha uso, ukienda ukachukua kwa ajili ya kuosha mkono, na haya maji yako madogo, labda katika doo au sufuria, maji haya yaliyobaki yatakuwa mustaamal. Maji yaliyo safi ni haya yaliyo hapa katika mkono tu, yatakuwa mustaamali. Umeyatumia nini? Tayari ule mkono wako huku ushaukosha, na hichi kiungo ndiyo kiungo cha zamu yake kukoshwa. Ili maji haya yasiwe mustaamal, huu mkono wako utie nia ndani ya moyo wako kuwa ni nini? Chombo cha kuchotea. Tunakwenda pamoja. Tayib. Wa huwa mahamulun, kuwa haya maji ni mustaamal na kukatazwa kuingia katika maji hayo. Hadithi hii mahamulun inachukuliwa ala almai alqalili, kwa maji machache. Tukisema maji machache yaliyokuwa hayakutimia kullataini, liadillatin ukhra, ziko dalili nyingine zinalokuja kuthibitisha hilo. Na hapa shekhe anatusomesha kitu kingine. Wakati mwingine tunazozana kwa mtu kuiona hadithi moja, alafu akamkuta mwana wazuoni amezungumza maneno kinyume na ile hadithi, akaona kwamba hadithi hii hapa, alafu huyu shekhe anatumia maneno yake, anaacha maneno ya Bwana Mtume. Kumbe wewe na mimi bado hatukufika. Ziko dalili nyingi, hadithi nyingine, lakini kwa kuchukua dalili hiyo na dalili hiyo na dalili hii, ndiyo maana huyu shekhe akayazungumza maneno haya aliyoyazungumza. Hapa tumepata hukumu kupitia hadithi tatu tofauti, ndiyo tunakuja kupata kwamba maji haya madogo kama mtu ataingia, kwanza yatabakia kuwa twahara, lakini hayana uwezo wa kutwaharisha, lakini wakati huo huo yatakuwa mustaamal. Tumefahamiana eh? Ndio shekhe akatwambia hapa, Wa huwa mahmulun ala almai alqalili liadillatin ukhra. Kwa hivyo usikurupuke ukajaribu kuwashambulia wanawazuoni na kujiona labda umefahamu sana wewe, hata Imamu Nawawi umemuweka huko, Imamu Rafii ukamuweka huko, Shafii, Maliki, Hambali ukawaweka huko, ukahisi kwamba wewe umekuwa mtaalamu kuwazidi hao. Hapana, hawa mabwana wamezikusanya hadithi zinazohusiana na hukumu ya twahara zote, alafu wakazitizama ipi yenye nguvu, ipi ilikuwa ya mwanzo kusema Bwana Mtume, wakati anaondoka Bwana Mtume kamalizia hadithi ipi. Hata katika hadithi kuna nasikh na mansukh. Wewe na mimi bado hatujafika huko. Ushafahamu eh? Wa aslihil fasada bitaamuli wa imbadihata fala tubadili. Ukiona jambo labda limekosewa, usikurupuke ukajaribu kutoa maneno. Ushafahamu eh? Zingatia kwanza. Kwa nini? Wakad qila kam min muzayifin sahiha. Kuna watu leo wanatia aibu na kasoro mambo ambayo ndiyo sahihi, lakini kwa nini wamefika huko? Liajili kauni fahamihim qabiha, kwa sababu ufahamu wao uko chini, wameshindwa kufika walikofika mabwana. Wanasema hiyo bwana haikubaliki bwana, Mtume kasema hivi bwana. Hivi wewe una hadithi ya kuifahamu leo ambayo Imamu Hanbali hakuiona, Imamu Abu Hanifa hakuiona, uje kuiona wewe ulioko hapa Kwarara? Ushafahamu eh? Tayib. Athani, aina ya pili ya maji ambayo ni ghairu mutahiri hayo eh? Huwa almau lmutlaqu, ni maji ambayo yameachilika, alladhi khalatahu shay'un, ambayo yamechanganyikiwa na kitu, mina tahirati, katika vitu vya tahara, allati, vitu ambavyo yastaghni anha almau, maji huwa hayahitaji kitu hicho adatan, kikawaida. Kwa mfano maji yamekuja kumiminikiwa na unga, sawa, baada ya kuwa maji yamekuwa uji. Maji imekuja kuchanganyika na soda, sawa. Kwa hivyo haya maji yamechanganyika na kitu tahara, lakini vitu hivi havina usuhuba na ujirani. Ndio allati yastaghni anha almau adatan, wallati, na kitu ambacho la yumkinu fasluha anhu, haiwezekani kukipambanua kitu hicho na maji, baada almukhalatati, baada ya kuchanganyika eh? Haiwezekani tena kuweza kuvipambanua, sawa. Fataghayyara, kwa hivyo yale maji yakaharibika au yakabadilika, bihaithu, ubadilikaji ambao lam yaud yutlaqu alaihi ismu lmai, haparejei tena kuachilika katika maji yale jina la maji moja kwa moja, kwa kuwa yamechanganyika na rangi ya kashata, yataitwa haya sasa rangi ya kashata. Yamechanganyika na rangi ya juisi, yataitwa haya juisi, bado sukari. Tumefahamiana? Tai. Tunakwenda kashai, kama maji haya imemiminikia chupa ya chai. Walqar walarq Kasus, ile dawa yetu ya khabaru ladhi, ushafahamu, ikamiminikia humo. Unajua siku hizi kila kitu mapungufu mpaka habari ladhi nayo. Kijana wa miaka 25 30 unaweza ukamsikia analalamika, mie bwana, hali yangu usinione hivi bwana, naweza nikakimbiwa wakati wowote. Ushafahamu eh? Yani vitu vyote vimepoteza ubora mpaka habari ladhi. Ushafahamu eh? Basi alqasus ikachanganyika katika maji hayo. Ama idha kana almukhalatu, ama itakapokuwa, tuisome kwa ismu fa'il, idha kana almukhalitu, itakapokuwa kile kilichochanganyika, atahiru, ni kitu tahara, tena muwafiqan lilmai, kinawafikiana na yale maji yenyewe, nacho ni maji, fi sifatihi, katika sifa zake, min taamin, kutokana labda ladha yake, wa launin, au rangi yake, wa rihin, au harufu yake. Kama nini hapa? Kama ilwardi, kama maji ya marashi, alladhi, ndiyo maji ya marashi ambayo fakada sifatuhu, yaliyopoteza ubora wake wa kunukia. Fa innahu yu'madu inda dhalika, patategemewa wakati huo, ila takdir, kwenda katika kukadiria. Tunasoma katika rubuul ibada, wataghayyuru taqdiriyu kataghayyuri lhisiyi, ndio tunachokisoma hapo eh? Doo hili la maji kimemiminikia kichupa cha marashi, lakini haya marashi yaliyoingia yamekaa siku nyingi, harufu yake imekufa. Tunakichukua kichupa kile cha marashi hapo wakati wa ubora wake, wakati kikiwa kinanukia, marashi yake yangelikuwa yamemwagikia humu, haya maji yangelikuwa imeyazidi haya marashi, kwa maana maji yasingenukia marashi au yangelinukia marashi. Tukipata hukumu kwamba kwa kichupa hichi na harufu ya marashi, maji haya yangelikuwa yanarukia marashi, basi hata haya marashi yaliyoingia hayana harufu tena, maji haya yatakuwa hayafai kuyatumia.